The what's it called, Blue Band?
Mafi.
Msanii Yammy ambaye pia alikuwa tu ameweza kuwa signed under Nandy msanii wa Bongo Flava ambaye pia yuko na record label ya kwake ambaye pia inajiita The African Princess. Yammy ambaye pia Nandy tu aliweza kumdiscover kupitia nyimbo fulani, nyimbo yake ambaye pia alikuwa anafanya cover, na mwisho wa siku tu akaweza kumwalika akaweza kumsign, na alikuwa anafanya kazi chini ya msanii Nandy pamoja na msanii Billnass ambaye pia ni mke ama ni mume wa Nandy. Lakini tu hivi majuzi kuna situation ambayo pia imeweza kushangaza watu wengi baada tu ya Nandy kuweza kupost kwamba ameweza kumpatia ruhusa Yammy aweze kutoka katika record label ya kwake kwa sababu tayari ameweza kugrow na hamuhitaji tena. Lakini katika message nyingine ambayo Yammy ameweza kutupia pale katika mtandao wake wa Instagram tofauti zaidi na ile ya Nandy ambayo pia aliweza kuachia akisema tu ya kwamba nashukuru Mungu mahali ambapo pia ama nashukuru Mwenyezi Mungu kwa situation ambayo pia ameweza kunitoa hata siwezi kuelezea. Alhamdulillah, nina furaha sana. Ukumbuke tu ni message ambayo pia ameweza kuandika Yammy pale katika mtandao wake wa Instagram akielezea tu furaha yake kwa situation ambayo pia ameweza kutolewa. Speculation pale katika mitandao za kijamii ama katika tu baadhi ya blogs kule Tanzania zilikuwa zinasema ya kwamba huenda tu labda kitu ambacho pia kiliweza kufanya Yammy kuweza kutoka katika record label ya African Princess, ilikuwa inasemekana kwamba Nandy alishuku na labda Billnass alikuwa tu anamtaka Yammy. Ndio maana ni kitu ambacho pia haikukaa sawa katika record label, ikabidi tu waweze kumwachilia Yammy ili tu wajaribu kuweza ku maintain relationship yao kwa sababu tayari Nandy na Billnass wameweza kuoana na ingekuwa aibu sana kuweza kuona kama kile kitu kama kile kingeweza kutokea, na ndio maana tu ameweza kusema kwamba anashukuru kwa sababu ameweza kutoka kwa situation ambayo pia hakuwa anatarajia kabisa.